Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa tafakari yetu kuhusiana na Biblia, ambapo leo tunaenda kujifunza Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 32. Hivyo tafakari yetu leo au somo letu la leo litatoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 32. Nasoma kama ilivyoandikwa. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kwa kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, baada ya kusoma somo letu kutoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 32, tupate tafakari yetu ya leo japo kwa ufupi, ambapo msingi wa somo letu tutalipa kichwa kinachosema walitafuta na wakaona. Tunaona kwamba watu wa Ninawi pamoja na Malkia wa Kusini walimgeukia Mungu kwa viashiria vichache kuliko vile ambavyo Yesu alikuwa akiwaonyesha wasikilizaji wake, yaani wale watu waliokuwa akiwafundisha au anavyotufundisha hii leo, ambapo tunaona ya kwamba katika Ninawi walipoweza kuona viashiria vichache na miujiza michache ambayo ilitokea, na wakaweza kumwamini mafundisho ya Yona na wakabadilika na wakaokoka. Lakini watu hawa ambao Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha na anavyotufundisha hii leo, tunaona miujiza mingi alitenda, anaitenda, lakini bado watu tunataka kuona miujiza zaidi na zaidi au ishara nyingi zaidi kama sehemu ya kumwamini Kristo. Tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoanzia siku ile ya Pentekoste ambapo kanisa lilipozaliwa pale Yerusalemu ikifanya kazi hata sasa. Hata sasa tunaona kwamba tunaweza kusoma Biblia kwa urahisi kabisa, tofauti na wale waliokuwa wakipata habari kwa masimulizi ya mdomo. Yaani waamini wa mwanzo na Wakristo wenzetu wale wa mwanzo waliweza kupata habari za Kristo kwa masimulizi ya mdomo. Hii leo sisi tunapata habari za Kristo kwa kusoma Biblia kwa mwanga unaokuwa umevuviwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia tumeweza kujifunza kwa miaka zaidi ya 2000 mambo aliyofanya Yesu Kristo kupitia kanisa lake. Pamoja na fursa na uelewa huu wote na mang'amuzi tulionayo sasa, tunapaswa kumpokea na kumwamini Yesu Kristo kwa moyo wote, kwa sababu yale tuliyoyaona na kuyasikia. Tusiendelee kutangatanga ndugu zangu, kwenda katika makanisa mbalimbali, kwenda katika wahubiri mbalimbali, kwenda kwa watu mbalimbali wakijinasibu kwamba wao ni Wakristo, wakisema kwamba wanatenda miujiza na ishara nyingi, na hatimaye tukajikuta tunatangatanga katika imani. Amini ya kwamba kwa miujiza hii na matendo ambayo Yesu Kristo ameyatenda, tumwamini kwamba yeye ni Bwana wa Mwokozi na wa maisha yetu. Tunapaswa kumpokea yeye. Kwa bahati mbaya haturidhiki. Tunataka kuona zaidi na zaidi, miujiza mingi itendeke na mambo mengi yatendeke na vingi vifanywe ili kuonyesha kwamba Yesu Kristo kweli yu hai, anaishi na anatawala milele na yeye ni mfufuka. Yesu anasimama mwenyewe kama ishara kwa vizazi vyote na mtu mwenye mamlaka. Ndugu yangu, mpatie Yesu nafasi katika maisha yako. Msikilize, isikie sauti yake na uitikie wito wako. Yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu atakubadilisha na atakukirimia baraka tele ambazo zitakubariki wewe pamoja na uzao wako, na baraka nyingi ambazo yeye atakujalia kwa kadri ya mapenzi yake. Asanteni sana na Mungu awabariki.